Hivi sasa ni utoaji wa zawadi, waamuzi wako pale na anamuona Ahmed Arajiga pamoja na wasaidizi wake Komba Frank na Mohamed Mkono, lakini Amina Kyando ambaye alikuwa pale chini pamoja na waamuzi wa mchezo ambaye ilipigwa fainali kubwa sana Juni 2. Azam FC nao wanakwenda sasa kuvaa medali bila shaka baada ya kupoteza fainali wakifungwa na Yanga kwa mikwaju ya penalti 5-6, timu zote zikicheza penalti 9 katika mechi ngumu, mechi dume kweli kweli. Daniel Abdul Suleiman Sop, lakini Alassane Thiaw yuko pale, anayevisha medali hapo ni rais wa TFF Wallace Karia, lakini mambo yamekwenda ndivyo sivyo, Yanga wakapindua meza na hatimaye wamechukua taji la 4 sasa katika historia ya mashindano haya toka amerejea 2015-16 walikuwa wa kwanza kuchukua ubingwa. Anamsumbua kwa muda mrefu kweli kweli Bruno Ferry, kocha mkuu wa Azam FC, Yannick Bangala Litombo. Kipre Junior amekuwa na fainali nzuri. Adolf Mtasingwa naye akifanya kazi nzuri katika mchezo wa fainali. Abo Wallace Karia akiwa amemaliza zoezi hilo.